رمضان تجلى،
Assalamu alaikum na shukran sana kwa kuendelea kutegea Wazo la Ramadhan. Baada ya kujua ni mambo gani ambayo mwanamke aliye kwenye dharura ya hedhi anastahili kufanya wakati wa Ramadhan ili naye asipitwe na thawabu zilizopo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ni sharti tujue kwamba funga ile ambayo haikutekelezwa ni sharti ilipwe.
Wale dada zetu ambao kwamba wamelazimika kufunga ama wamepata ada zao ndani ya Ramadhani, wakawa ni wenye kulazimika kuilipa saumu kama ile, lakini kwa bahati wakawa hawakuweza kuilipa, ima kwa udhuru, ima pasina udhuru, fahamu kwamba hilo ni jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo kwamba ni la kukupatisha wewe dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu kwamba ni lazima uilipe saumu kama ile, na kwa bahati pengine ikawa mwaka umepita mpaka imekuja Ramadhani nyingine na hukubahatika kuifunga. Tupenda kufahamisha kwamba inapokuwa umefika mwaka na hukulipa saumu kama ile, basi huongezeka na kibaba. Baada ya kwamba lazima ulipe saumu kama ile, huongezeka na kibaba, na kiasi miaka inayopita ya kuwa saumu kama ile moja ambayo kwamba hukuilipa, basi ndio kiasi ya kibaba kinapoongezeka. Inapokuwa ni miaka miwili imepita, ni lazima utoe vibaba viwili. Inapokuwa miaka mitatu imepita, ni lazima utoe vibaba vitatu, wa hakadha. Kiasi ya miaka ambayo kwamba imekupitia na hukulipa saumu kama ile unayodaiwa kwa miaka kadhaa, basi vile vile vibaba ndivyo vinavyokaririka kwa kupita miaka ambayo imepita na hukulipa saumu kama ile.
Swali ni je, funga ile inastahili kutekelezwa kwa wakati gani? Na ni hukumu gani ambayo inamsubiri mtu ambaye hatolipa saumu ambayo hakufunga wakati wa Ramadhani?
Ndani ya miezi 11, ndani ya mwaka baada ya Ramadhani, ni siku yoyote ambayo utasimama na kulipa saumu kama ile unayodaiwa, basi ni sawa kwako wewe. Na uzuri tuseme, wanazuoni wamependekeza kwamba kuna siku ambazo kwamba ni za sita tu Shawwal, kwa khilafu ambayo kwamba iko baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba hufai kufunga saumu ya sita tu Shawwal mpaka uwe umemaliza qadha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya wanazuoni wameturahisishia masala, wamesema bali unaweza kuchanganya nia ya qadha ya saumu unayodaiwa ya mwezi wa Ramadhani pamoja na saumu ya sita. Kwa hiyo twapenda wale ndugu zetu ambao kwamba wanadaiwa pengine kwa hali za udhaifu wa kiubinadamu ikawa saumu ya Ramadhani yenye kuharibika, wawe watanuia saumu ya siku za Ramadhani ambazo kwamba hakuweza kuzifunga, atie na nia ya kufunga saumu ya sunna ambayo kwamba ni ya sita tu Shawwal ndani ya mwezi ule ule ambao kwamba ni mwezi wa Shawwal kabla haujatoka, kwa sababu saumu ya sita tu Shawwal haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi ule ule wa Shawwal. Kwa hiyo inshallah kufunga ama kulipa saumu ya Ramadhani si lazima mwezi fulani, isipokuwa kama tulivyogusia, uzuri ni kuifuatanisha baada ya Ramadhani ili ile sita tu Shawwal uipate na upate manake thawabu zako za kulipa saumu uliokuwa unadaiwa ndani ya Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikishia na atatujalia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا